Julius Mwaiselage, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Saratani ya Ocean Road. Tuko hapa leo katika kuzindua kitabu ambacho kimeandikwa na daktari bingwa wa magonjwa ya saratani Dr.Hellen Makwani, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kitabu chake ambacho amekiandika ambacho kinaitwa Ujue Ugonjwa wa Saratani, amekiandika kwa jitihada zake binafsi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na sisi kama taasisi tumempa ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha kwamba anafanikisha kitabu hiki. Umuhimu wa kitabu hiki kama unavyojua ni katika kuelimisha wananchi wa kawaida. Kwa muda mrefu vitabu vingi vya saratani vilikuwa vitabu kwa ajili ya wataalamu wa afya, lakini yeye kwa jitihada zake binafsi, ndio maana tunampongeza sana kama taasisi, na ndio maana tumeamua kuzindua kitabu hiki kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road. Ameandika mwenyewe kitabu kwa ajili ya kuelimisha wananchi na umma wa Tanzania, na ametumia lugha rahisi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunategemea kwamba kitabu hiki kitakuwa kina manufaa sana kwa Watanzania katika kuelewa kuhusu ugonjwa wa saratani. Na kama mnavyojua ugonjwa wa saratani umekuwa unaongezeka sana hapa nchini, na kwa miaka ya karibuni kama unavyokuja kuona na nafahamu ya kwamba hakuna familia ya Mtanzania ambaye haijaathirika na ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo kitabu hiki kitaenda kusaidia sana familia kuelewa zaidi ugonjwa wa saratani, kwa sababu kuna imani mbalimbali potofu zingine ambazo zinaonyesha sababu za saratani na jinsi inavyotibiwa. So kitabu hiki kimejaribu kuelezea masuala yote hayo. Lakini uzuri katika kitabu hiki vile vile amejaribu kueleza ushuhuda wa jinsi wagonjwa mbalimbali wa saratani walivyopitia toka dalili zimeanza, wakaenda hospitali mpaka wakafika kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road, jinsi walivyopata tiba. Kwa hiyo itasaidia kuwajenga uelewa aidha wagonjwa wengine ambao wanahisi wana saratani, lakini pia ndugu na jamaa wengine waweze kuelewa jinsi ugonjwa wa saratani unavyotokea, unavyogundulika na jinsi unavyotibika. Kwa hiyo nampongeza sana tena Dr.Hellen kwa jitihada hizi ambazo amezichukua katika kuzindua kitabu hiki cha Ujue Ugonjwa wa Saratani.
Asante. Asante sana.
Asante.
Haya, asante sana.
Au kuna cha zaidi?
Yeye mkurugenzi wangu wa taasisi ya Ocean Road kwa kweli amenilea vizuri, na katika uandishi nilikuwa namfuata mara kwa mara kumwambia hapa unaona inakuaje inakuaje. Kwa kweli alinipa hamasa ya hali ya juu. Mbali na hivyo, niliahidi kwamba kitabu hiki angalau kila mwananchi aguswe, achangie huduma hizi. Kuna wagonjwa wanakuja bila nauli, wanatoka manyumbani, wanafika hawana nauli za kurudi. Kwa hiyo nikasema, nikamwahidi mkurugenzi katika kitabu hiki kila 2000 ya kwenye kitabu itakuja Ocean Road kwa ajili ya kuchangia wagonjwa kama hao. Unakuta mwingine yuko nyumbani lakini hana nauli ya kumleta tena kuja kwa ajili ya check up. Kama kutakuwepo na coordination kupitia uongozi wangu au watu watakuwa wanatumiwa nauli wafike kwa wakati ili tuweze kuponyesha saratani vizuri. Mimi nashukuru sana, namshukuru sana mkurugenzi wangu, wafanyakazi wangu wa Ocean Road na hasa Dr. Maunda pia, na yeye amekuwa msaada mkubwa, ndio aliyenishauri mpaka nimwambie kwamba mkurugenzi kuna kitu hiki, na amenipa msukumo wa kufanya kitu kama hiki. Kwa kweli sio rahisi kuandika kitabu cha afya kwa Kiswahili, maana tunasoma kwa Kiingereza. Imenichukua kama miezi 8 kuandika hichi kitabu. Lakini vile nilikuwa namletea mkurugenzi anasema kiko sawa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yale mapungufu madogo madogo tutaendelea kuyaboresha, lakini lengo hasa watu wajue dalili za awali. Maana tunapata wagonjwa wengi wako dalili hatua ya 3 na ya 4 ambao kwa kweli inatia simanzi hata kwetu. Unamuona mgonjwa huwezi kumponyesha, lakini unatamani angalau angejua, angewahi akaja akapona. Asanteni.
Labda kitabu kinapatikana kwa gharama ya shilingi ngapi?
Kitabu kinapatikana kwa gharama ya 10,000 katika kuchangia huduma za uchapishaji, lakini kila 2,000 itakuja Ocean Road. Nitaomba mkurugenzi anisaidie popote kitakapouzwa Tanzania, watuwekee account maalum ambayo hiyo hela tutakuwa tuna deposit kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa saratani. Lengo ni kila mkoa wapate hii huduma, na nitapenda mawakala wa watu wenye bookshop wa mikoani kama wanaweza wanitafute ili tuweze coordinate jinsi gani vitabu vifike na huo mchango, ili kila Mtanzania aguswe achangie wagonjwa wa Ocean Road. Kuna watu wanatamani kuja kuchangia wanashindwa, lakini kwa kitabu hiki naamini watakuwa wamechangia chochote.
Kwa hapa Dar kitabu kitapatikana sehemu gani?
Asante, niko bado na maongezi na St. Joseph, lakini saizi bado ninavyo na naendelea kuprinti. Nimeanza na vitabu 5,000, lakini kama kuna mtu ataguswa kuniunga harakati hizi anaruhusiwa vile vile kufanya nini?
Kunisaidia katika kuchangisha vitabu, ikiwezekana hata mashuleni vigawiwe bure. Nitashukuru sana kwa hilo.
Kwa sasa hivi kama mtu anahitaji, anakipataje?
Anipigie mimi simu na vivyo kitapatikana hapa Ocean Road. Tutaweka utaratibu kwenye library ya Ocean Road ili mtu akikihitaji au kwenye sehemu ambapo wagonjwa wanapita kwa ajili ya matibabu ili waweze kukipata kitabu hicho.
Kwa ufupi sana, kipi ambacho kimekupelekea mpaka ukaamua kuandika kitabu hiki?
Ndio. Nimeguswa kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanakuja wanalia, na mimi kwa kweli naguswa mpaka saa ingine unakuta hata na mimi nalia. Mtu anakuja hatua ya tatu, anakuambia labda nilikuwa napita hospitali wananiambia ni amiba. Wapo anatoa choo yenye damu ambayo ni dalili ya saratani ya njia ya haja kubwa. Ametibiwa karibia mwaka mzima, kwa kutofahamu wanamwambia ni amiba, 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 anakuja hatua ya tatu. Kwa nikaona kuna umuhimu sana, sio tu kwa wananchi wa kawaida, hata wataalamu wa afya vijijini wajue kwamba kuna saratani, wasiiweke pembeni. Wamezoea magonjwa ya kuambukiza, sasa hizi waanze kugundua kwamba ukiona ugonjwa mtu anakuja mara mbili mara tatu haujapona, angalau wajitahidi aangalie na magonjwa kama saratani. Kwa hiyo mimi lengo ni kusaidia. Unapita odini, mgonjwa anakuambia naomba, sina nauli. Imagine saa ingine naingia mfukoni nampa, nikaona lakini hii nitatoa mpaka lini? Nitafute jinsi ambapo nishirikishe jamii tuweze kuwasaidia wagonjwa wa saratani.
Umeandika kitabu, samahani, umeandika kitabu, lakini hatua zipi hizo za awali kwa ufupi unaweza ukawatajia watu ili at least wapate hamu ya kukitafuta hiki kitabu, na tutajie namba yako pia.
Asante. Okay. Kila saratani ina dalili za awali. Ya jicho ina dalili zake. Nimeelezea saratani zote muhimu katika mwili wa binadamu. Na nimeweka picha hata kwa mtu ambaye hawezi kusoma, anaweza akaona akasema kumbe nikiona ishara hii ni saratani. Kwa kila kiungo kina dalili zake tofauti. Namba yangu ya simu ni 0715 39 32 03. Narudia 0715 39 32 03. Hiyo inapatikana kwa urahisi.
Okay, mimi swali langu la mwisho hapo kwako.
Ndio.
Mimi naamini watapatikana.
Atakuwa na dukuduku, atanikuta Ocean Road. Nikiwa likizo nitamwelekeza wapi nitakuwa, au wataalamu wenzangu watasaidia. Kwa sababu wagonjwa wengi tunawapokea wameshafanyiwa kazi, wamefanyiwa upasuaji na nini. Na vivyo lengo lingine la hichi kitabu nimeamua kwamba kuna wagonjwa ambao wa hatua ya tatu ya nne tunawaruhusu kurudi majumbani, kwamba sasa ugonjwa uendelee na tiba za majumbani. Vile vile hii hela ichangie tuendeleze huduma za kuwafata wagonjwa majumbani kwa kupitia Ocean Road. Unajua kitu ambacho kinaweka sana kipingamizi unakuta ni gharama za kusafirisha hata manesi wetu, lakini ili fungu likiwepo, kuna mgonjwa ambaye tunaita wa tiba shufaa ambao ni magonjwa ya kusendeka. Nesi anaweza akaondoka akamfuata kule alipo, aangalie anaendeleaje. Wengine tukiwaruhusu wanakufa kwa sababu ndugu hawajui jinsi gani wawaangalie wale wagonjwa. Unakuta saa nyingine anamlisha anapaliwa, kumbe mgonjwa amekufa na kupaliwa. Kwa hiyo hata dakika moja ni muhimu kwa mgonjwa, hata kama ni mgonjwa unayejua kwamba hakuna matumaini ya kupona. Kwa hiyo hiyo hela ambayo Mungu akinisaidia itakuwa ni mfuko wa kufanya hizo services ziendelee, kuwafuata wagonjwa majumbani na vile vile kusaidia wale ambao wanashindwa hata kutoka mikoani wapate hata angalau kanauli ka kuwafikisha na kuwarudisha. Maana tiba hapa ni bure. Mtu unakuta anashindwa kwa sababu tu ya nauli.
Center wakisoma hiki wataweza kuelewa saratani za aina mbalimbali. Hongera sana Dr.Hellen, tumeweza kuzindua kitabu. Hongera sana, unaweza kukiona kitabu kizuri kabisa ambako
Labda niendelee. Na hapa ukiangalia kuna mama ameshika titi la kushoto, ni ana maumivu, kupoteza damu sana. Hasa Ocean Road wasisahau. Tunahitaji damu kwa wingi.
dawa zimeongezeka kwenye taasisi yetu, tunapata dawa za shilingi bilioni 10 kila mwaka. Ndio maana wagonjwa kuna hizi hela anazozitoa ni kusaidia wagonjwa kusafirishwa kutoka kwenye.
Nashukuru.
Sana sana sana.
Hivi naweza